Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na mtazamaji wa PMTV, hii ni news update kutokea kwenye dawati la habari la PMTV kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya nchi ya Tanzania kwa hivi sasa. Nikukumbushe tu sehemu pekee ambayo una uwezo mzuri wa kufanya ubashiri wa michezo mbalimbali inayoendelea ni PMBet pekee. Kupitia website ya pmbet.co.tz una uwezo mzuri wa kubashiri michezo, na kupitia Super Royal Sports basi kila baada ya wiki 5 ukitoa pesa ambazo unakuwa umejishindia unakuwa umepata nafasi ya kujishindia gari mpya Toyota aina ya IST kutoka kwao PMBet. Jisajili sasa kupitia pmbet.co.tz. Bwana, taarifa ambazo zimefika hivi sasa kwenye dawati la habari ni pamoja na taarifa inayomhusu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara Tundu Antipas Lissu ambaye inasemekana ameachiwa kwa dhamana usiku huu katika kituo cha polisi cha Mbweni. Lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimethibitisha na kusema mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema pia ameachiwa kwa dhamana katika kituo cha polisi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere usiku huu. Nikukumbushe tu masaa machache yaliyopita wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Hekima Mwasipu alisema makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Antipas Lissu anashikiliwa kituo cha polisi cha Mbweni jijini Dar es Salaam huku akituhumiwa kuhamasisha watu kwenye vurugu kupitia maandamano yaliyoitishwa na chama hicho. Lissu ni miongoni mwa viongozi na wanachama zaidi ya 40 wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wao Freeman Mbowe, ambapo walikamatwa kwa nyakati tofauti tofauti mapema siku ya Jumatatu ambayo ni leo Septemba 23 ndani ya mwaka huu 2024. Lissu alikamatwa majira ya saa 4 baada ya maofisa wa polisi ambao walizunguka nyumba yake maeneo ya Tegeta na kisha kumpeleka kituo cha polisi cha Mbweni. Lakini Mheshimiwa Mbowe yeye alikamatwa eneo la Magomeni Mataa pale ambapo aliweza kufika eneo lile ambapo eneo hilo ndilo eneo lililoahidiwa maandamano kufanyika, na mara baada tu ya kufika na kuzungumza na wanahabari aliweza kuchukuliwa na jeshi la polisi na kwenda kuhifadhiwa katika kituo ambacho bado hakijajulikana. Huko Mheshimiwa Lema yeye inasemekana alikamatwa katika eneo la airport na kuhifadhiwa katika eneo hilo hilo la kituo cha airport Mwalimu Nyerere pale. Kamanda wa polisi ni kukumbushe pia kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro siku ya leo mchana alizungumza na wanahabari na aliweza kuweka wazi kwamba watu 14 wanashikiliwa akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti bara Tundu Antipas Lissu na mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Kaskazini Godbless Lema, ambao hawa wawili tumeambiwa mpaka hivi sasa usiku huu taarifa ambayo imetoka ni kwamba wameachiwa kwa dhamana. Tukiwa tunaendelea kufuatilia taarifa ambazo zinaendelea juu ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, taarifa ambayo tumeipata tena hivi karibuni ni kwamba mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe pamoja na naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila pia wamepata dhamana katika kituo cha polisi cha Oysterbay ambacho ndio kituo walichokuwa wamehifadhiwa baada ya kukamatwa kwa nyakati tofauti. Aidha, taarifa zimeeleza kuwa Mbowe amebaki kituoni hapo akisubiri wanachama na wananchi wote waliokamatwa waweze kupata dhamana. Yaani ni kwamba mwenyekiti amesema yeye hatatoka eneo hilo mpaka pale wanachama wa chama hicho ambao pia wameshikiliwa na jeshi la polisi waweze kupata dhamana, ndipo naye pia ataweza kutoka katika eneo hilo. Tuendelee kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa sababu chochote ambacho kinaendelea tutaendelea kupatia taarifa ndani ya PMTV, lakini pia tupate kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram PMTV TZ ili uweze kupata habari zote kwa kina zaidi. Kama hujasubscribe, subscribe ili habari zote ziweze kukufikia kwa wakati. Mimi ni Maria Kalonga kutokea katika dawati la habari la PMTV.